Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo, ikiwa Juni 14 ya mwaka 2024, ikiwa ni mambo yakiwa shwari sasa kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, baada ya kurejea kwa Mohamed Dewji kwenye cheo ambacho alichukua nacho hapo zamani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mambo yakiendelea kuwa ya moto ndani ya klabu ya Simba, huku Mo Dewji akiweza kumalizana na kocha aliyekuwa Al Hilal kutoka pale Sudan, Omdurman, Florent Ibenge. Sasa dili la Ibenge limeshaweza kukamilika, kwa maana kwamba Ibenge muda wowote Simba wanaenda kumtangaza kocha huyo. Ibenge aliweza kukutana na Mo Dewji huko nchini Uingereza na baada ya hapo kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhitaji kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Hapo awali ilikuwa ni tetesi kwa maana kwamba Ibenge alikuwa anahitajika kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Sasa dili limeshaweza kukamilika na mpaka hivi sasa navyo zungumza ni kuhusiana na Ibenge kuwasili hapa nchini Tanzania kuja kukutana na kwa baadhi ya wachezaji, kwa maana kwamba siku za hivi karibuni Simba wataanza kufanya ile fagio, kwa maana kwamba wachezaji gani ambao wataweza kuachana na klabu hiyo ya Simba na wangapi wataendelea kuelekea kule nchini Uturuki, kwa maana kwamba kuweka kambi yao kwa ajili ya pre-season. Ibenge atawasili hapa siku ya Juni 17, kwa maana kwamba siku tatu hapo mbeleni Ibenge atawasili katika nchi hii ya Tanzania kuja kukutana na kwa baadhi ya wachezaji. Kwa kipindi ambacho Ibenge atawasili hapa nchini Tanzania, Simba wao watakuwa wameshaweza kukamilisha swala la wachezaji gani watakuwa wameondoka katika klabu hiyo ya Simba. Lakini mpaka hivi sasa mambo yakiendelea kuwa mazuri ndani ya klabu hiyo ya Simba, Mo Dewji bado akiendelea kufanya usajili wa hapa na pale kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaohitajika kuwepo katika klabu hiyo ya Simba.
Wa winga, kwa maana kwamba ni mshambuliaji kutoka pembeni. Ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu kwelikweli, na mchezo wa raundi ya pili katika michuano ya kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, Simba waliweza kukutana na Power Dynamo kutoka pale nchini Zambia. Kiukweli Joshua Mutale ni mchezaji mzuri kwelikweli, aliweza kuwasumbua Simba katika mchezo hiyo ya raundi ya pili michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Mo sasa ameamua kwa dhati, kwa maana kwamba anahitaji huduma hiyo, Joshua Mutale aje kujiunga na miamba hiyo ya hapa nchini Tanzania. Joshua Mutale ameweza kusainishwa kwa maana kwamba mkataba wa miaka 3 ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba mpaka pale mwaka 2027. Ni mchezaji mzuri kwelikweli ambaye Simba wameweza kuinasa saini yake. Ni mchezaji ambaye atakuja kujiunga na miamba hiyo ya klabu ya Simba. Ikifika Juni 15 siku ya kesho kutwa, Joshua Mutale anatarajia kuwasili hapa nchini Tanzania kuja kumaliza baadhi ya mambo madogo madogo na klabu hiyo ya Simba. Lakini mpaka hivi sasa uongozi wa klabu ya Simba ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kuweza kuipata hiyo saini ya Joshua Mutale, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza Joshua Mutale amekubali ofa hiyo na uongozi wa Simba umeshamalizana na klabu hiyo ya Power Dynamo kwa kuweza kumruhusu mchezaji wao Joshua Mutale kuelekea hapo katika miamba hiyo ya nchini Tanzania. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuinasa saini ya Joshua Mutale. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye atakayekuja kuisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine, lakini pia atakuja kuungana na Luis Jose Miquissone, kwa maana kwamba Kibu Dennis Prosper, hawa ni wachezaji ambao wanaotokea pembeni, kwa maana kwamba wanaenda kusimama kama wingback. Lakini pia inategemea na falsafa ya mwalimu mpya ambaye Simba wataenda kumtangaza siku za hivi karibuni, atakuwa na mfumo wa aina gani, kwa sababu ya mfumo ambao atakayeweza kuutumia na kuweza kufit kwa Joshua Mutale. Lakini pia Joshua Mutale ni mchezaji mzuri ukimweka nafasi ya pembeni, kwa maana kwamba ni mchezaji anayetokea pembeni, kwa maana kwamba anaweza akasimama kama namba 7 na ana uwezo wa kuingia ndani kwenda kufanya zile penetration, lakini pia ana uwezo wa kukimbia, lakini pia ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja. Kadhalika Joshua Mutale ana uwezo wa kuweza kuliona goli kwa namna moja ama nyingine. Tofauti wa Joshua Mutale na Onana ni kubwa kweli kweli. Onana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudribble mpira na kuweza kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, lakini mbio ile kasi Onana hiyo hana. Lakini pia kwa upande wa Mutale hizo zote anazo, ana uwezo wa kufanya mikimbio, ana kasi zaidi, ana uwezo wa kufanya penetration pass, lakini pia ana uwezo wa kuweza kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ana uwezo wa kuliona goli, kwa maana kwamba ile nafasi ya kuweza kupata goli katika mchezo husika, Joshua Mutale uwezo huo anao. Kwa hiyo usajili huu Simba ambao wameweza kufanya ni bonge moja la usajili, na imani ya kwamba kile kiwango ambacho alichoweza kukionesha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kule nchini Zambia, na imani ya kwamba kuna kitu ambacho Joshua Mutale atakuja kukionesha kwa klabu hiyo ya Simba. Lakini pia itakuwa ni jambo jema kuja kuungana na kina Aubin Kramo, kwa maana kwamba wote hawa ni viungo wa kutokea pembeni. Lakini pia kwa ubora wa Aubin Kramo anakuofa vitu vingi sana. Kramo ana uwezo wa kusimama kama behind striker, kwa maana kwamba namba 10, lakini pia ana uwezo wa kutokea pembeni kusimama kama wingback. Lakini pia naona kabisa Simba itaenda kuimarika katika eneo la katikati. Lakini pia sajili ambayo nyingine iliweza kukamilika kwa upande wa klabu hiyo Ya Simba kuhusiana na mshambuliaji mpya ambaye ni Mukwala. Huyu ni mchezaji kutoka pale Afrika ya Kusini, na mpaka hivi sasa uongozi wa Simba umeshaweza kulithibitisha hilo, na kwa maana kwamba Mukwala naye pia atakuja kujiunga na miamba hiyo ya nchini Tanzania, kuja kujiunga na miamba ya hapa nchini kwetu Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuelekea katika pre-season ambayo Simba watakuja kutangaza pre-season yao wataifanyia katika nchi gani. Lakini taarifa za awali, Simba walitakiwa waende kufanya pre-season nje ya Tanzania, kwa maana kwamba walikuwa na mipango ya kwenda katika bara la Ulaya. Lakini jana afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali ameweza kulikana hilo, kwa maana kwamba ratiba imekuwa ngumu kwa upande wao, na amesema kwamba swala la wao Simba kufanya pre-season katika bara la Ulaya kidogo itakuwa ni changamoto, kwa sababu wanakuwa na ratiba ngumu kweli kweli hapa, ikiwa ni Agosti 8 mpaka Agosti 11 Simba wanahitajika kwenda kushiriki katika michuano ya Ngao ya Jamii, na mchezo wao wa kwanza wataenda kucheza na Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini pia ukiachana na ratiba hiyo, kuna michuano hapa ya CECAFA Kagame Cup ambayo inatarajiwa kuanza kwa Juni 29 mpaka Julai. Lakini ukiachana hilo, kutakuwa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Simba wao wakiingia katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba amesema kwamba pre-season wao hawatoenda kuifanyia mbali zaidi nje ya taifa hili la Tanzania, kwa maana kwamba hawatoenda nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo wataendelea kusalia hapa hapa katika bara hili la Afrika. Amesema kwamba inawezekana wao pre-season yao wakaenda kuifanyia nchi za jirani. Wanaweza wakaenda Uganda, wanaweza wakaenda Mombasa nchini Kenya, lakini ukiachana hilo tusubiri na tungoje kuona. Lakini kitu ambacho cha kipekee, Simba wameweza kukamilisha sajili ya Joshua Mutale, raia wa nchi ya Zambia. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mshambuliaji wa kutokea pembeni, kwa maana kwamba ni winga, anaenda kuungana na miongoni mwa wachezaji ambao wazuri kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Kama kiwango kile ambacho alichoweza kukionesha katika ligi kuu kule nchini Zambia, na ndo kile kiwango ambacho atakuja kukionesha hapa katika ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi na hakika kabisa Simba watakuwa wamemsaini mchezaji bora kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji ambaye mwenye kasi na ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kulitazama goli, kwa maana kwamba ana uwezo wa kufunga. Ataenda kuambatana na wachezaji kina Aubin Kramo, Willy Essomba Onana pamoja na mshambuliaji mpya wa klabu hiyo ya Simba ambaye ni Pass, lakini pia ana uwezo wa kuweza kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ana uwezo wa kuliona goli, kwa maana kwamba ile nafasi ya kuweza kupata goli katika mchezo husika, Joshua Mutale uwezo huo anao. Kwa hiyo usajili huu Simba ambao wameweza kufanya ni bonge moja la usajili, na imani ya kwamba kile kiwango ambacho alichoweza kukionesha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kule nchini Zambia, na imani ya kwamba kuna kitu ambacho Joshua Mutale atakuja kukionesha kwa klabu hiyo ya Simba. Lakini pia itakuwa ni jambo jema kuja kuungana na kina Aubin Kramo, kwa maana kwamba wote hawa ni viungo wa kutokea pembeni. Lakini pia kwa ubora wa Aubin Kramo anakuofa vitu vingi sana. Kramo ana uwezo wa kusimama kama behind striker, kwa maana kwamba namba 10, lakini pia ana uwezo wa kutokea pembeni kusimama kama wingback. Lakini pia naona kabisa Simba itaenda kuimarika katika eneo la katikati. Lakini pia sajili ambayo nyingine iliweza kukamilika kwa upande wa klabu hiyo ya Simba kuhusiana na mshambuliaji mpya ambaye ni Mukwala. Huyu ni mchezaji kutoka pale Afrika ya Kusini, na mpaka hivi sasa uongozi wa Simba umeshaweza kulithibitisha hilo, na kwa maana kwamba Mukwala naye pia atakuja kujiunga na miamba hiyo ya nchini Tanzania, kuja kujiunga na miamba Ya hapa nchini kwetu Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuelekea katika pre-season ambayo Simba watakuja kutangaza pre-season yao wataifanyia katika nchi gani. Lakini taarifa za awali, Simba walitakiwa waende kufanya pre-season nje ya Tanzania, kwa maana kwamba walikuwa na mipango ya kwenda katika bara la Ulaya. Lakini jana afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali ameweza kulikana hilo, kwa maana kwamba ratiba imekuwa ngumu kwa upande wao, na amesema kwamba swala la wao Simba kufanya pre-season katika bara la Ulaya kidogo itakuwa ni changamoto, kwa sababu wanakuwa na ratiba ngumu kweli kweli hapa, ikiwa ni Agosti 8 mpaka Agosti 11 Simba wanahitajika kwenda kushiriki katika michuano ya Ngao ya Jamii, na mchezo wao wa kwanza wataenda kucheza na Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini pia ukiachana na ratiba hiyo, kuna michuano hapa ya CECAFA Kagame Cup ambayo inatarajiwa kuanza kwa Juni 29 mpaka Julai. Lakini ukiachana hilo, kutakuwa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Simba wao wakiingia katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba amesema kwamba pre-season wao hawatoenda kuifanyia mbali zaidi nje ya taifa hili la Tanzania, kwa maana kwamba hawatoenda nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo wataendelea kusalia hapa hapa katika bara hili la Afrika. Amesema kwamba inawezekana wao pre-season yao wakaenda kuifanyia nchi za jirani. Wanaweza wakaenda Uganda, wanaweza wakaenda Mombasa nchini Kenya, lakini ukiachana hilo tusubiri na tungoje kuona. Lakini kitu ambacho cha kipekee, Simba wameweza kukamilisha sajili ya Joshua Mutale, raia wa nchi ya Zambia. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mshambuliaji wa kutokea pembeni, kwa maana kwamba ni winga, anaenda kuungana na miongoni mwa wachezaji ambao wazuri kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba. Kama kiwango kile ambacho alichoweza kukionesha katika ligi kuu kule nchini Zambia, na ndo kile kiwango ambacho atakuja kukionesha hapa katika ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi na hakika kabisa Simba watakuwa wamemsaini mchezaji bora kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji ambaye mwenye kasi na ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kulitazama goli, kwa maana kwamba ana uwezo wa kufunga. Ataenda kuambatana na wachezaji kina Aubin Kramo, Will Essomba Onana pamoja na mshambuliaji mpya wa klabu hiyo ya Simba ambaye ni Mukwala. Wachezaji ambao wanaotarajiwa kuondoka katika viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, Henock Inonga Baka tayari wameshamalizana na klabu ya Simba kuelekea kule nchini Morocco, FAR Rabat. Lakini pia Fabrice Luamba Ngoma naye pia Baba Jeni bye bye. Sadio Kanouté yuko mguu nje mguu ndani, kwa maana kwamba uongozi ndiye ambaye wameishikia dhamana ya Sadio Kanouté kuendelea kusalia katika viunga hivyo vya Msimbazi.